Umesema huko room number 1. Oh, niko hapa tayari. Au iko wazi? Yaani mpaka umeniwekea gwaride la heshima. Oh.
Hii yote ni yako. Happy Valentine.
Mimi umefanyia hivi aki baby.
Eh?
Hadi umeandika jina yangu Awinja.
Eh? Are you happy?
I'm so happy.
You like it?
No. I love it.
Unajua baby, hii ni mara yangu ya kwanza na kutengenezea kitu na umeipenda na roho yako yote.
Ngoja. Ni nani ulileta huku?
Ha?
Ni nani ulileta huku?
Winja, usianze.
Hakuna mambo ya kwanza. Nimejua ni hao marafiki zako kina Leviticus, Cosmas na Perfumes.
Ambao
Huku ndo walikuonyesha utu tuloji mahali wanaletanga ule msichana wa college hata tujajua kujipangusa.
Winja, sio hivyo.
Kwa sababu wewe vile nakujua maisha yako ni nyumbani, kazini, kazini, nyumbani, si ndio?
Winja, usianze hivyo. Usiharibu haki.
Eh.
Haki usiharibu kabisa, Winja. Kwa sababu hii hewa ni safi, tuipumue, tusiharibu.
Nini? Shida iko wapi? Shida iko wapi na bedroom yetu? Unakuja kuchukua mavitanda zimelaliwa na watu 20,000.
Nimetaka tu kubadilisha mandhari.
Unabadilisha mandhari ya nini? Na dakika ni zile zile.
Lakini sipora mwendo nimeumaliza.
Unamaliza mwendo gani na hii imani yako ndogo?
Wewe ndio unaniambianga imani yangu ni kubwa, Winja.
Yaani umekosea Mungu heshima, eh? Unamwonyesha tumbo umeshiba. Unakuja unatandasa mboka mboka, hatuchakula kuku karibu wiki 3. Unakuja unaniwekea kwa kitanda yenye watu imelaliwa na watu 20,000. Watu wako na hizo ugonjwa zimekuja sahihi super.
Winja, usifanye hiyo kitu manake hapa mahali niko nimeshameza dawa.
Meza dawa. Sa nini?
Si ya reni ya ndani, tukiingia super highway inachezea reni ya ndani ni twende twende.
Unanimesia mimi mama wa kanisa madawa.
Hii mambo itaki kanisa, hapo usiweke kanisa.
Unataka kuniua, si ndio? Kwa sababu unaona ni kama niko na nguvu kama yao uro rusichana rwa college hatujui kujipangusa. Unaona niko na nguvu kama yao. Unanimesia dawa. Unataka kuniua na nilijua unataka kuniua uoe msichana mtoko wa campus.
Nani sasa? Winja.
Unataka kuniua uoe msichana mtoko wa campus. Unanileta mpaka kwa lodging. Haki Mungu jamani, nilikukosea nini? Haki nilikukosea nini? Ya.
Winja.
Lakini mimi hii mboka sitakuachia.
Winja, unaharibu pattern.
Hii mboka sitakuachia.
Unaharibu decoration. Ah, Winja, unaniacha pabaya.
Enda uchukue ule msichana wa campus ukuje uwaweke hapa kata una.
Awinja, the gap you are leaving in this room, nobody can replace it. Simo unaniacha.
Ita hao wasichana wa campus.
Winja, simo umeacha kwa maisha yangu ndani ya hii room. Hakuna mtu anaweza jaza.
Pigia hao wasichana wa campus wakuje wa.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Many unbearable hours later.
Asanteni sana wanahabari kwa kufika, tunashukuru sana. Na mimi ndio mke wa Judas Iscariot, na leo hii tuko hapa kwa sababu tumesirishwa, tuko na malalamishi kwa sababu nabii wa Tongaren ametukosea heshima, hakufanya kitu inaitwa consultation, na ndio kwa maana tuko hapa.
Eh. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo bila kukosea mzee wangu heshima, ningependa aseme mawili matatu, afungue roho.
Asante sana mke wangu, mimi ndio S Kariuki, Judas J Kariuki, Judas Kariuki, na mimi ndio niko kwa mambo ya ground. Na kama ukiangalia hapa, hii ndio sako yetu ya usaliti, nikiwa kiongozi wao. Huyu ndio mke wangu, huyu ni representation ya wale wanawake wote ambao wamewahi choma kwa Biblia. Huyu ndio Delaila, huyu ndio mke wa Lutu bado mwenye aliangalia nyuma akawa jiwe la chumvi. Na upande wangu wa kulia, huyu ndio Nebukadneza. Amekuwa akitafuna matawi yake miaka 7 mpaka leo bado anatafuna. Huyu ndio Nebukadneza, na bado atakuwa akicheza bado kama Samson, mahali atakatwa na nani? Na Delaila atakatwa. Na huyu ndiye mtosha ushuru wetu, ndiyo Zakayo wetu. Lesson ambayo tumekuja hapa ni kuambia huyo nabii wa Tongaren. Tumempatia siku 7 azungumze na watu kwa ground.
Ndio.
Kama ni mambo ya usaliti, mimi nakuwaga nimeiva kama Judas mambo ya usaliti.
Ndio.
Huyo tumempatia siku 4 sababu hata tulipiga simu tukasema azungumze na sisi akakataa kuzungumza na sisi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini anakataa kuzungumza na sisi?
Why? Why? Kwa nini?
Akasema amebadilisha hapo ati nini hiyo aligusa maji ikakuwa chai.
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 Na sasa yeye mpaka tumeambiwa nakula. Wewe uliyeiona Yesu akikula ugali wapi?
Wapi?
Uliona Yesu akikula ugali wapi?
Wapi?
Kwa hivyo huyu nabii wa Tongaren tumempatia siku 4 azungumze na sisi kwa ground.
Ajitambulishe. Watu wa ground wamjue.
Ajitambulishe kwa ground. Sisi kama Judas Sacco tumempatia siku ngapi?
4.
Nne.
Yeye ajitambulishe. Sababu anafanya mambo bila kuongelesha watu wa wapi?
Kwa ground.
Wa ground.
Wa ground, na sisi ndio tuko wapi?
Kwa ground.
Kama hii mambo ya chai yenye alibadilisha maji ikakuwa chai.
Aliambia nani?
Aliambia nani?
Wako wapi witness wale walionja hiyo chai?
Ni nani alionja? Kama ni mambo ya usaliti, sisi tunakuwaga na sheria za usaliti ni unabusu mtu anajulikana ni nani?
Tumeiva. Ndio ule.
Lakini huyu wa Tongaren hakuna kumbusu.
Mzee wangu hata mbusu.
Ni kuoneshana jeshi tunasema ndio yule.
Ndio yule.
Kwa hivyo yeye asidhani sisi tuko hapa kwa ground, sisi ni wajinga. Aulize Jehovah Wanyonyi kuliendaga Kuliendaje?
Kuliendaje?
Kwa hivyo huyo jamaa wa Tongaren tumempatia siku ngapi?
4.
Nne.
Na misumari imebaki ngapi?
2.
Mbili.
Na itagonga nani?
Nabii.
Nabii mgani?
Tongaren.
Ndio. Tumekupatia masiku atuongeleshe.
Siku ni chache.
Sisi sio wajinga. Tuko na maofa nyingi.
Watu sio wajinga
Tutampeana asulubiwe huyu.
Tutadili na yeye huyo. Bure kabisa.
Tomorrow.
Ugali? Ai, hii haibambi. Hii sasa ndio inabamba.
Dr. B on these, ladies and gentlemen.
Tomorrow for sure.
Babe, nimekaswa.
Hata mimi nimekaswa.
Babe.
Amua acha gani ndio kubwa?
Ni yako.
Acha gani ndio kubwa?
Ni yako.
Ilikulwa.
Babe, twende nikusalimie.
Guy, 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 guy.
Ilikulwa.
Babe, hiyo ni mvua. Twende nikusalimie.
Ilikulwa.
The following day.
Hello. Pole, niko juu ya pikipiki. Asiwezi kukucha. Leo ni surprise yangu. Hey, hapana bwana, sitaki kuchelewa, nataka nifike huko wasianze surprise yangu bila mimi. Hapo hapo. Hi guys, welcome to my channel. Notification gang gang. Subscribe, subscribe guys, because today is my big day. Full video
Get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Surprise! Pia wewe. Nyinyi.
Ya. Mm.
Yaani ni gender reveal yangu, ni surprise yangu na mwezi kuniambia.
Mm.
Aki babe wewe.
Babe.
Ah, Anyanga pia wewe. Aki wewe. Imagine tumekuwa na Anyanga asubuhi yote.
Eh?
Hata sikushuku kitu, sikushuku. Kawasa wewe, kawasa wewe. Wewe tu. Tumeenda mtoni na yeye. Aki nyinyi.
Mm. Ni surprise.
Mnaona hii? Mnaona hii karatasi? Imagine niliiona jana kwangu. Hii niliiona na hata siku guess kitu, siku guess kabisa kabisa.
Mm.
Hizi baluni mnaona kina sasa ndio inani eat. Sasa ndio inani eat kabisa. Hizi baluni niliziona mzee wangu akipuliza huko kwangu. Nikajiambia labda supervisor wao huko kwa mjengo wako na nini? Party, kumbe ilikuwa ya surprise yangu.
Mm, babe.
Yenyewe hii haki mumenipata.
Mm.
Hii haki mumenipata.
Eh?
This is for book.
Kabisa. Pepa, unajua the whole night nimepuliza.
This is for book.
Hata mimi sikuwahi jua ati hii kazi ya kubro ninaweza nini ifanya the whole night.
You are a blower.
Eh, kabisa.
Oh, babe.
Mm. Anything for you, Pepa. Mm.
Haki mnafanya nakuwa mu emotions kabisa.
So ladies and gentlemen, karibu sana. So tumefika pale kwa ile kiwango ya ile sherehe mahali tulikuwa tunakuja kwa Awinja Gender Reveal. Eh? Lazima sasa tujue is it a boy or a girl?
Ni ya masiwa ama ni ya kupeana mbegu?
Ni mukhana, ni muyai.
Eh, ndio tujue kama ni hiyo mambo ya kukana kana ama ni muyaya. Tujue yaya unaishi wapi, unatoka wapi. Are you ready? Yes! Haya, twende kazi.